Kadri saa zinavyozidi kuelekea, kwa kweli watu wanazidi kuelekea katika viwanja vya Kamukunji, na ni wazi ya kwamba kwa kweli wananchi wameweza kujitokeza kwa idadi kubwa, licha leo kuwa ni siku ambayo wananchi wa Kenya wengi wao wameweza kuelekea kazini, ila Bi Martha Karua pamoja na Kalonzo wapo katika eneo la Kamukunji wakimsubiri mkuu wa vyama vya upinzani Bwana Raila Odinga ili aweze kuweka wazi jinsi gani uchaguzi wa mwaka uliopita aliweza kuibuka mshindi, ila Rais William Ruto akaweza kutangazwa kuwa yeye ndiye mshindi ambaye aliweza kushinda katika uchaguzi huo. Raila Odinga na timu yake wameweza kupata pigo kubwa kabla ya mkutano wao uliopangwa kutekelezwa katika viwanja vya Kamukunji kushughulikia swala la ripoti ya whistleblower iliyodaiwa ya kwamba uchaguzi huo uliofanyika mwaka jana uliweza kuwa na udanganyifu kwa ajili ya kumpendelea Rais William Ruto. Na baada ya siku ya jana, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua akiwa pamoja na Rais William Ruto katika eneo la Kirinyaga, kipindi ambapo naibu wa rais aliweza kumwomba Rais William Ruto aweze kumpa nafasi aweze kupambana na Bwana Odinga. Leo hii Rais William Ruto anaaminika kwamba ameweza kutoa usalama wa kutosha katika eneo la Kamukunji. Na leo hii hoja ya rais imeweza kusema kwamba imethibitisha vikosi vya polisi vitaweza kushughulikia mtu yoyote yule katika eneo la Kamukunji endapo utaweza kuhudhuria na uweze kuwa na ukosefu wa nidhamu katika yeyote yule aliyekuwa ameweza kuhudhuria kwa nia ya kumsikiliza Bwana Odinga. Je, maoni yako ni yapi kuhusu kinachoendelea kuendelea katika eneo la Kamukunji? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.